Mimi kazi yangu bwana hesabu, tukio la kuzima taa ndo nimelizingatia. Ile la kuzima taa uwanja mzima tumewasha tochi. La kwetu wenyewe tumelizindua leo rasmi. Zima taa, washa tochi, uwanja mzima fulu mafataki. Be, be, bo ni ukubwa wa Simba.
Ndio.
Jamani, waandishi, kuna kitu mkielewe kwamba Simba ina utofauti na klabu nyingine. Na Simba inatoa elimu, yani kifupi sisi mashabiki wa Simba tunatoa elimu kwa vilabu vingine kwamba sisi timu yetu mpaka sasa hivi msimu wa 4 unaenda tujachukua ubingwa. Uongo kweli? Tumefungwa na mtani mara 5 mfululizo na ndio timu yenye furaha kuliko timu nyingine yoyote. Yaani tujachukua ubingwa, tumefungwa mara 5 na mtani na bado sisi ndio tuna furaha kuliko wao. Mpaka sasa hivi mnadhani mnaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wale Fresh sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godi Yanga kibanda chake kipo Temeke. Kizinga ipo huko. Wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui Sikeli, si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo. Sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mkwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine mnazima.
Sio salamu. Sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana.
Na inawezekana. Na inawezekana.
Huo ndio ukubwa wa Simba Sport Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sport Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika, haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa. Zima taa washa taa.
Na mafataki.
Na mafataki juu. Pe, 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 pe.
Mafataki juu. Wakiiga tunabadilisha.
Simba tunavimba hivi.
Yaani wakiiga tunabadilisha.
Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua wataweka wapi siku ya mwananchi.